And this is Easy, son of street, mtoto wa kitaa. Kitaa kimenituma niseme, nami nasema leo chaka tu chaka tunaingia kitaa kupiga stori na wana kuhusiana na neno kigodoro, au sio bana? Tunaelewa utandawazi umekuwa na unaendelea kukua na kuna misemo ambayo inazuka yenye mitazamo hasi na chanya kwenye jamii zetu, au sio? So leo tutapiga stori na wana kuhusiana na neno kigodoro. Kana mimi kuenjoy story zote. Mimi naitwa Wahid Boy, son of street, kitaa kimenituma niseme. Leo shamba kidogo kupiga story na wana kuhusiana na neno vigodoro. Dunia imekuwa kwa kasi na inaendelea kukua kwa kasi kubwa sana, na kuna misemo ambayo inazuka, lakini pia ina mitazamo hasi na chanya kwenye jamii zetu husika. Sasa ngoja tupige story na wadau kuhusiana na maneno ambayo yanazuka ambayo yana mitazamo tofauti tofauti, na leo neno ambalo limetuleta kitaa ni neno vigodoro. Tunaelewa wasichana wengi sasa hivi kuna neno ambalo wanatumia vigodoro. Yani kama ni mambo ya hips, mambo ya nini, si unajua. Sasa tutapiga story na mwanangu hapa kupata kufahamu vitu vingi zaidi. Bana, kwa majina unaitwa nani kwanza?
Jina naitwa Saidi Ali, mkazi wa Mwananyamala kwa Makoma.
Mkazi wa wapi? Manyamala kwa Makoma. Bana, tuanze hapa kwanza. Ushawahi kusikia neno vigodoro?
Vigodoro viko sana.
Wewe ukisikia neno kigodoro unakuwa unapata maana gani?
Neno kigodoro kwa kweli kwa mimi hapa sijui maana, yani sijapata maana ya kigodoro ni nini.
Tunafahamu yani vigodoro ni kama mwanamke anaweka vigodoro ili aongeze tako, unajua. So wengine pia kuna kipindi kati ilikuja kigodoro ni kama mziki ukiwa unakesha wanasema kama ni kigodoro. So wewe kama wewe, kati ya maana hizo mbili, ama tuseme kati ya maana hizo mbili, wewe unaweza ukasema kigodoro, unaweza ukafahamu kama kigodoro ni nini?
Yaani kigodoro kwa ninavyoamini ninavyojua mimi, kigodoro ni sehemu tu ambayo ya kuleta kule, yani kufanyia wadada, yaani kufanyia mambo ya ajabu ajabu. Yaani kigodoro tuseme tu ni kwa wastani, kigodoro ni vitu tu vya ajabu ajabu. Yaani wao kina mama wengi wamejiwekea sehemu ya kutaka kwenda kufanyia mambo ya ajabu ajabu, fuska nini na kila kitu.
Kwa hiyo ukisikia labda mtu yani mwanamke anasema kwamba anatumia kigodoro ili aongeze tako, wewe unakuwa unampa ushauri gani udemu?
Ushauri wangu mimi, kigodoro asitumie njia ya kuweza kuongeza tako. Kwa ushauri wangu mimi,
Una familia?
na familia na watoto wawili na mke mmoja.
Mtoto wa kiume au wa kike?
Na mtoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Wa kike anasoma darasa la ngapi?
Wa kike yuko darasa la 6 mwaka huu na wa kiume yuko form 3 mwaka huu.
Okay, dunia inaendelea kukua kwa kasi na kuna vitu vingi ambavyo vitakuja kutokea hapa kutokana na utandawazi. So tutumie njia gani kukinga vizazi vyetu ambavyo vinachipukia ama vinakuja kukutana na huu utandawazi ambao utakutana na vigodoro, utakutana na vitu vingi sana ambavyo vina mitazamo hasi na chanya kwenye jamii.
Mimi kwa mtazamo wangu, labda tu hili swala la vigodoro, kungekuwa kuna uwezekano hili swala la vigodoro ingewezekana kungesafishwa tu masuala ya vigodoro, kwa sababu vigodoro ndio moja ambayo yani tuseme ni njia moja ambayo kuweza kuharibu watoto wetu. Hii njia ni masuala ya vigodoro.
Unahisi ni sawa mwanamke kuweka vigodoro ili aonekane ana matako makubwa ili kupendwa na watu ama wanaume?
Sio sawa.
Kwa nini sio sawa?
Kwa sababu kutaka kupendwa mtu hata kama usipokuwa na tako, mtu akupenda, mtu anakupenda anakupenda tu hata bila kuwa na tako.
Kwa wanakuwa wanaharibu sana.
Wanajaribu kwa sasa, wanajaribu.
Na wengine kabisa wanafanya surgery, yani surgery alafu pia wanaongezea na vigodoro, yani waonekane wana makalio makubwa ili wakipita mtaani nini wadau wawe wanavutia uzi.
Na ndio hao ambao tunawasema, kwa sababu hayo ni mambo tu ambayo wao wenyewe wameamua kujiwekea hivyo, lakini kwa mtu kwa ninavyoelewa mimi sasa mtu na mwanaume akitaka kukupenda mwanamke, akitaka kumpenda mwanamke, aangalie masuala ya tako, aangalie masuala nini. Sasa japo wanaongeza mabosheni yao kwa nyuma.
Unafuatilia wasanii wa Bongo?
Nafuatilia masuala.
Kuna msanii anaitwa Nai Official, unamjua?
Huwa namsikia, kumjua kaza kwa macho simjui. Huwa na
Okay, kuna Nai, kuna Tunda.
Tunda sasa.
Tunda unampata?
Tundamani.
Tunda, demo anaitwa Tunda.
Hapana, hapana, hapana.
Okay, kuna Amber Lulu.
Amber Lulu namsikia.
Amber Lulu namjua.
Namjua kwa sababu hata kwenye nia nilikuwa naye. Niko kwenye Gigy Money naye namsikia, lakini sio kwa kumuona hivyo wote na
Gigy Money. Wote lakini unawajua Amber Lulu na Gigy Money?
wote na
Sasa kati ya Amber Lulu na Gigy Money wale, hivi nani unaona unahisi anatumia kigodoro pa?
Kati ya Gigy Money na Amber Lulu. Mimi naweza nikahisi ni wote, lakini Amber Lulu ana asilimia kubwa ninavyoona mimi.
Kigodoro ile. Sio tako lake.
Sio tako lake halisi lile.
Kwa hiyo unampa ushauri gani Amber Lulu? Na Amber Lulu umesema?
Amber Lulu.
Unampa ushauri gani Amber Lulu?
Ushauri wangu mimi asiwe anatumia vigodoro hivi kwa kutaka kuleta shape, sababu kama nilivyokuambia mwanaume akitaka kumpenda mwanamke anampenda hata asipokuwa na matako. Sawa? Kwa hiyo na mshauri wangu mimi kwamba asitumie hivyo vitu, kama anatumia niongeza ya kutaka kuongeza shape, aachana nayo hiyo biashara, hiyo sio biashara.
Okay, neno moja kwa wazazi wanaofuatilia sasa hivi NiaMedia kuhusiana na wape comment yoyote kuhusiana na neno kigodoro na tunawalinda vipi vizazi vyetu ambavyo vinakuja na vinachipukia kwenye utandawazi.
Mimi kwa ushauri wangu, kwa mimi mzazi na wazazi wenzangu, tuwe makini sana na watu wetu kuhusu masuala ya vigodoro, hasa inapotokea siku una mtoto akimbilia kwenye masuala ya vigodoro, tuwe wa kwanza kuwakemea kwenye masuala ya vigodoro, tuachana nayo hiyo biashara.
Asante sana kwa time yako.
Asante, nashukuru.
Bana, I think utakuwa umepata kumsikiliza mjamaa na ametoa komenti tofauti tofauti, lakini pia amekufunza vitu vingi sana kuhusiana na neno kigodoro. So kumekuwa kuna mitazamo hasi na chanya kwenye jamii zetu kuhusiana na neno hili kigodoro. Kutokana na utandawazi kukua kwa kasi kubwa sana, kuna maneno ambayo yanazuka lakini pia yanakuwa yana mitazamo tofauti sana ama mitazamo mibaya kwenye jamii yetu husika, au sio? Bana, ngoja tuendelee kupiga story na wana tupate comment tofauti tofauti kuhusiana na neno kigodoro, au sio? Endelea kukaa nami ili kuenjoy story zote. Na kwa majina unaitwa nani kwanza, watu wanataka kukufahamu.
Mimi naitwa Rama mwanangu.
Rama.
Rama.
Mkazi wa wapi mwanangu?
Mimi mkazi wa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni hapa.
Mkwajuni.
Yeah, bro.
Tuanze hapa kwanza. Ukisikia neno kigodoro waga unapata maana gani? Ama unafahamu vipi neno kigodoro?
Kigodoro kama mimi ninavyoisikia na ninavyoitafsiri kama unavyoona tunaishi Uswahilini huko. Kwa maana ya kwanza kabisa nikisikia hapa kuna kigodoro, unajua kuna kama ngoma fulani zile za asili, watu wanakuwa wanacheza ngoma na hivyo wanacheza Kiswahili Swahili huko.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kigodoro ba mtaa fulani, kuna hichi na hichi hivyo. Lakini pia kigodoro unaweza ukaizungumzia kwa maana nyingine, sasa kama imezuka juzi kati, bana yule anavaa kigodoro bwana. Yaani wadada wengi wanajitafuta, labda pengine ukutana na shape na nini, unakuta anajitafuta, anajishape, anajiweka.
Yeah.
So labda hivyo pia watu wengine pia wanatumia kama wadada pia wanatumia hivyo. Kwa hiyo sisi watu, mtu akimuona hivyo na kavaa kigodoro kwamba kajiweka shape ili aonekane na shape hivyo. Kwa
Tuanze hapo hapo kwenye masuala ya ngoma. Kuna ngoma ya Zuchu ile nyumba ndogo. Vile imekaa kama kigodoro ama haijakaa kwenye kigodoro ile?
ile video yake watu wanavyo dance, wanavyofanyaje, hawezi ukaizungumza hivyo kwa sababu pia ukiangalia ngoma za hizo za vigodoro kwa Uswahilini zinavyochezwa ni misili ile ile.
Video yake yani.
Kwa hiyo unaweza ukaiweka tu kwenye shape hizo hizo pia, japokuwa anazungumza yenyewe ni singeli kama hivyo ya so.
Aya, kwenye kujitafuta sasa kwenye shepu. Unafuatilia wasanii gani bongo wa kike?
Wengi tu Zuchu, Nandy,
Yeah. Kuna Amber Lulu,
ambayo pia namfuatilia Ginso sana.
Gigy Money.
Ya Gigy Money pia namfuatilia sababu ni fan charming na nini, namfuatilia pia.
Okay. Na Nai Official. Unampata?
Ya nampata mrembo.
Hivi kati ya wale watatu nani anatumia kigodoro wewe kwa upande wako unavyoona? Anajitafuta.
Yaani Nandy, nani sasa?
Nai Official, Amber Lulu na Gigy Money. Nani anatumia kigodoro pale kati yao?
Bana, kwa stori zote nilizozisikia nilisikiaga ile Nai kidogo. Sababu ukimwangalia Amber Lulu mnavyoona ni official ile iko vizuri kabisa ni wewe, kwa sababu sometimes unamwona labda ma swimming mawapi ka dress kabisa zile za swimming na unamwona yuko vizuri. Labda Nai labda unaweza kusema labda kidogo hata kwa sababu hata Gigy of course mashallah yuko vizuri sana. Batika kumuona hivyo, lakini Nai kidogo labda anajitafutaga.
Hivi wadada zetu wakiongeza shepu waga wanapata faida gani?
Sasa ndo kama hivyo bro, sasa hivi ukiangalia labda pengine wengine anatafuta muonekano na nini, pengine anahisi labda muonekano Inaweza akaongezea credit kidogo. Kwa hiyo wanakuwa wanajitafuta ili kupata credit na vitu kama hivyo.
So inakuwa ina athari gani kwenye jamii zetu husika?
Sasa hii inakuwa sio chanya, sio hasi sana, lakini
Na ingine inachanya pia.
inakuwa ina sababu sasa ni kama hivyo, inakuwa tu yani haina faida, haina hasara, ni mtu tu yani inakuwa ina faida labda pengine kwake, kwa sababu labda anakuwa anapata attention na nini. Kwa ikizingatia kama ni msanii akiwa anajitafuta hivyo, akiwa muonekano mzuri, anakuwa anapata attention hata akifanya jambo lake, kwa atakuwa anakuwa na followers kibao. Kwa lakini kwa maana nyingine sidhani kama inakuwa na maana nyingine tofauti. Ya, sema tu labda ubani kwamba inakuwa sio vitu vizuri pia kwake, nitakuwa tu ajiweke official, ajiamini kwa Mwenyezi Mungu alivyombariki hivyo. Kuliko ni kujitafuta tafuta sana, mwisho wa siku pia inashusha thamani kama ikigundulika kama hivyo. Anaonekana huku kumbe naye hivi bana, unajua zile. Kwa hiyo inakuwa ina make sense zaidi akiwa anajiweka kawaida tu.
Kwa hiyo upande wako sasa, narudi kwenye upande wako wewe binafsi, mwanamke akivaa kigodoro waga unamchukuliaje?
Yani na
Yaani unamuonaje yani kwamba hata kwenye jamii anachukuliwaje? Basi tuanze hapo.
inaonekana hajiamini. Yaani cha kwanza namuona kwamba ni mwanamke ambaye hajiamini, alafu pia yeye mwenyewe ajikubali kama yeye. Kwa hiyo namuona hivyo na namshusha pia thamani, kwa sababu nitakuwa mwanamke kama mwanamke hujiamini. Sababu haijalishi, nitakuwa tujitengeneze mwenyewe kawaida, uonekane smart fresh. Kama ni kupendwa ni hivyo, utapendwa tu kama uko vizuri. Sio kwamba eti ukiwa na shape ndio unapendwa, hapana. Kwa hiyo nitakuwa tujitafutie, ujiweke vizuri kihali ya kawaida tu ya Mwenyezi Mungu aliyokubariki. Lakini ukisema uanze kujitafuta kufanyaje kufanyaje, haipendezi sana. Kwa sababu unaweza kukutana hata na mtu mwingine, mmekutana, labda mmeenda sehemu zile, unaonekana kwa hiyo hata siku nyingine inakuwa shida.
Kwa hiyo ndio comment yako kwa wadada ambao wanavaa vigodoro.
Yaani haipendezi, sio kitu kizuri. Yani unataka ujiamini, unajua kama ni mzuri ni mzuri tu. Kama utapendwa utapendwa. Kwa hiyo utakuwa na hiyo confidence kwamba mimi ni mzuri, I'm a beautiful hivyo. So haina haja ya kujitafuta sana. Yeah.
Na zile ngoma za vigodoro bado zipo?
Zipo zile haziwezi kufa bro. Sasa ile si ndo asili ya ile.
Bado. Kwa hiyo kwa kipande hiki Kinondoni bado zinapigwa sana vigodoro.
Zinalia, zile zinalia sana mwanangu, zinalia. Na kama miezi hii ukiangalia hii Oktoba mpaka twende Disemba hapo mwisho wa Januari. Zile bro zinalia sana.
Okay, tutajia athari tatu ambazo zinapatikana kwenye mziki wa vigodoro.
Athari tatu. Hii ni miziki bro ambayo kwa sasa hivi sio mizuri sana kama ninavyoona. Kwa sababu pia watu wanavyovaa dressing zao zile na nini wanavyocheza. Sababu unaweza ukafika bro ukakuta sehemu watu na dada anacheza uchi na nini, anacheza wanafunua nguo.
Yeah.
Alafu ukiangalia pembeni kuna madogo na nini, wengine wanatizama. Kwa mimi naona ile sio nzuri sana sababu inashawishi vitu vingine ambavyo sio vizuri. Ya, alafu pia wengine sasa wanaenda far kabisa, hata zile nyimbo wengine wanakuwa wanaimba naongeza na matusi juu. Kwa yani ni ngoma fulani ambazo zinachangamsha, lakini sasa wengine wanazidisha sana mambo. Yani zinakuwa zinaleta negative impact katika rika ambazo labda watoto na nini na nini, inakuwa sio kitu kizuri sana. Yeah.
Bana, mwanangu amekaa fresh sana kwenye mwakilishi wetu wa kitaa. I think utapata kujifunza vitu vingi sana, lakini pia umepata comment tofauti tofauti kuhusiana na wadau ambao tumepiga story, lakini pia na kwa mdau wangu ambaye tumepiga naye story sasa hivi, I think amepata kufunza vitu vingi sana sana sana, usio? So wewe pia unaweza kucomment kwa chochote ambacho unaweza kushare na sisi ili tuendelee kusoma na kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy, son of Street, mtoto wa kitaa, kitaa kimenituma niseme nami nasema. Ni so tupo na dada yetu hapa, tapiga naye story mbili tatu kupata kufahamu vitu vingi zaidi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Deborah Juma, nakaa mtaa wa Mafere Garden.
Unakaa wapi? Mafele Garden.
Yeah.
Okay, tuanze kwanza hapa. Hivi ukisikiaga neno kigodoro unapata maana gani?
Kigodoro ni yani tuseme kwamba kwa Mswahili ni neno ambalo si sahihi, maana kwa sababu ni mojawapo ya vishawishi ambavyo wanawake wengi wanapata vishawishi kutokana na yale mazingira, au unakuta mwanamke yani haipo kwenye msimamo wake kama mwanamke, ndo neno ambalo linapatikana. Labda anapenda sana muziki, labda anapenda sana shughuli, ndo anatumia neno hilo kigodoro katika mashughuli. Wengi unakuta mwanamke hatulii nyumbani, anahangaikia mambo ya sherehe sherehe, unakuta wanampandikiza kama ni mama wa shule, anapenda sana vigodoro, kucheza cheza nini, lakini kwa mwingine, kwa mtazamo wake anaona ni neno ambalo Sio baya sana au sio zuri sana kwa sababu ni Waswahili. Ingekuwa mzungu angeliona automatically.
Sasa kuna maana nyingine tofauti ambayo si, mimi hapa pengine na kitaani kwetu tuna maana tofauti. Si kitaani tukisikia kigodoro, yani mwanamke ana kigodoro, yani mwanamke ambaye anaongeza tako, yani kalio, sorry, kalio, anaongeza kalio ili aonekane ana kalio kubwa ama ana maumbile makubwa yavutie wanaume. Hii kwako kiupande wako imekaaje?
Kiupande wangu mimi naona kama ni tuseme kama nini? Tuseme kama sherehe au shughuli, watu wanaopenda shughuli. Mimi sifahamu sana kuhusu makalio au nini. Mimi nisema kama ni shughuli, maana wanapenda sana shughuli. Kama rusharo hivi, wanapenda kujirusharusha, ndio mambo neno ambalo ndio inatumika yani kigodoro.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anapenda sana kwenda kwenye mashughuli, shughuli, masherehe.
Ndio.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanapenda kwenye mashughuli.
Hapana, hapana, hapana.
Hauendagi kabisa kwenye sherehe?
Siendagi, siendagi, siendagi. Hata kama nikialikwa siwezi kwenda kwa sababu sio size yangu hiyo.
Unafuatilia nyimbo za Snura Mushi? Snura.
Na mimi sio mpenzi sana wa nyimbo, ila ni mara chache sana, maana ni
Msanii gani Bongo unafuatilia wa kike?
labda Zuchu.
Zuchu.
Yeah.
Kuna nyumba ndogo ile. Si unaijua?
Naijua.
Hivi nyumba ndogo imekaaje? Imekaa kama kigodoro hivi ama vipi? Ni mwanamke?
Yaani pale ile nyimbo kuanzia mwanzo mwanzo imekaa kama kigodoro kwa sababu kwanza walisema kama walialika watu, wakalika ngoma, watu wakawa wanacheza na kuonyesha yani design ya miili yao. Ile ndio kigodoro.
Kwa hiyo Zuchu ni moja kati ya wahamasishaji wa vigodoro.
Asizungumzii kama ni mhamasishaji wa vigodoro, hapana. Yaani jinsi alivyoweka wale watu na vile vitu ambavyo wametengeneza, yaani amehamasisha kwamba ni mojawapo ya picha ambayo anaitengenezea wamama au wasichana wenzie kupitia hiyo video ambayo ameitengeneza.
Mwanamke ambaye anaenda sana kwenye vigodoro, awe dada yako mfano labda ama awe ndugu yako, unaweza kumpa ushauri gani kuhusiana na vigodoro? Vina athari gani kwenye jamii ama vinaleta madhara gani kwenye jamii?
Wengine wanafanya wanaachika, wengine wanajifanya, wengine wanafanya yani ndoa au familia zinavurugika kwa sababu hajasimama katika msingi wake sawa sawa. Yaani hayupo stress, yani yupo kona. Lakini angekuwa amesimama sawa sawa, hata familia, hata kama mume amemuoa, asinge nini, yani asingeachika au asingeharibu familia. Yaani kuhusu masuala ya vigodoro inaharibu sana, tuseme inaharibu sana ndoa, inaharibu sana familia, inaharibu sana yani vizazi vyetu vya sasa hivi vinaharibika kupitia hiyo muziki, kupitia hizo vitu ambavyo watu wanaangalia. Unakuta mwanamke anacheza kwenye labda ameimba nyimbo, hajavaa nguo ile heshima, anaonyesha nusu ya mavazi, nusu ya mwili wake. Unakuta mtu kavaa chupi au kavaa dela bila nguo, inakuwa haipendezi, maana mtoto anaiga, anaona kwa mtu fulani ameimba hivi, amefanya vile, basi na mimi nitakuja siku nitakuja nitafanya. Kifikisha miaka fulani ana matamanio kama aleka nani kabisa nadhiri, basi anaweza kaja akafanya kile kitu ambacho hakimpendezi.
So tunafanyaje kukinga kizazi chetu ambacho kinachipukia kuhusiana na utandawazi? Wazazi watumie njia gani kulinda kizazi chetu ambacho kinachipukia?
Licha hivyo mimi naomba jambo la kwanza. Wale ambao wanaimba kwenye music, wanatoa yani video au nini music yao, yani katika uvaji wao mvazi, yani sawa unavaa unaimba unatoa hela, yani vaa vile ambavyo muonekano, usivae uchi, yani usivae kutuharibia watoto baadaye, wao ndio taifa la baadaye. Unakuta mtoto umevaa vile, anasema kuna msanii fulani nice alivaa hivi, basi na mimi nivae hivyo hivyo, inakuwa haipendezi. Yani wao wanaoimba waelimishe wale ambao wanakuangalia, wanakutazama, kwa sababu wanajifunza kupitia kwako. Maana ukiimba vibaya au ukivaa vibaya, wale wanaiga kutoka kwako. Lakini ukiimba vizuri au ukifanya sawa sawa na wale watoto, wale watu wanakusifia. Unaweza ukaimba nyimbo nzuri lakini mavazi yako wanaweza wasikupe sifa kabisa.
Bana, huyu anaitwa Debora, ni moja kati ya mdau ambaye amewakilisha vyema kwenye miwakilisho ya kitaa NiaMedia na Son of Street. Yes, kuhusiana na neno kigodoro. So I think utakuwa umepata kujifunza vitu vingi, lakini pia umesikia comment kuhusiana na neno kigodoro. Debora amewakilisha vyema, au sio? Sasa bado tunaendelea kuchukua maoni tofauti tofauti kitaa na wadau tofauti tofauti. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kuendelea kujifunza zaidi. Bana, watu wanataka kukufahamu kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Simon.
Simon.
Yes.
Mkazi wa wapi mwanangu?
Mimi nakaa Magomeni Mapipa.
Magomeni Mapipa. Tuanze hapa kwanza. Ukisikia neno kigodoro waga unapata maana gani yani? Ama unaelewa nini kuhusiana na neno kigodoro?
Kigodoro Kuna kwa mara ya kwanza kigodoro ilikuwa kinatumika kama ni kimziki fulani cha Uswahilini ambacho watu wa pwani wengi walikuwa wanakitumia. Sababu sisi wengine tumetoka bara hivi.
Yeah.
Kwa watu wa pwani walikuwa wanatumia kigodoro ni kama kimziki cha Uswahilini, wakifunga watu wanajirusha na madera, hicho ndo kigodoro. Lakini time imeenda, vimekuja vile visponji vya kuongeza matako vile makalio ndo na vyenyewe siku hizi wanaviita vigodoro pia.
Ya konge. Makalio.
Kwa hiyo mimi kwa maana yangu mimi ndo naelewa hivyo
Okay, tuanze hapa sasa. Wewe kwa maana yani rasmi wewe unaweza kusema kigodoro ni nini?
kigodoro. Kwa jinsi nilivyokuwa naelewa mimi toka mwanzo ni kimziki cha Uswahilini ambacho kinafungwa, watu wanafurahi nini fresh.
Kwa hiyo hii za kuweka kwenye makalio ile nao ni kigodoro ile.
Kwa mujibu wa maelezo na watengenezaji wao yani tuseme na watu jinsi walivyovileta vinaitwa vigodoro.
Okay, nataka kufahamu kwenye mambo ya mziki hapa. Unafuatilia msanii gani Bongo?
Bongo
Wa kike lakini.
wa kike
Okay, na naweza nikakutajia wasanii alafu niambie kama unawajua. Kuna Amber Lulu.
Amber Lulu. Amber Lulu kiharaka yule ni video vixen, sio msanii. Japo anafanya mziki lakini mziki wake hauleti motisha sana Uswahilini zaidi. Naye huenda anaimba burudani tu.
Okay, kuna Gigy Money.
Ndo wale wale tu. Gigy Money na Amber Lulu si the same.
Zuchu.
Zuchu msanii.
Kuna ngoma inaitwa Nyumba Ndogo.
Ndio.
Ile mziki ukifuatilia kindani hivi kama imekaa kwenye kigodoro hivi ama unaonaje?
Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri kwa ule mziki kama ule pale, hao ni masuala ya wanawake bro. Mimi miziki
Kwa sababu ile si singeli ile au nini?
ni singeli, lakini kwa mimi siwezi kukaa sana na kuanza kuisikiliza.
Kwa hiyo hujaisikiliza kabisa.
Kuisikiliza na nimeisikiliza, sometimes unapita tu inapigwa.
Ni video umeangalia video yake.
Si chini ya mara moja nishawahi kupita nika.
Ulivyoiangalia sasa, hujaona kama ni mahadhi ama ina maudhui ya kigodoro, yani watu kualikana kwenye shughuli afu kama ni wana kwenye mziki nini ama imekaaje ile?
Lakini kama ingekuwa ni kigodoro basi nyimbo yake angeita kigodoro, lakini nyimbo yake hajaita kigodoro, kaita nyumba ndogo.
Nyumba ndogo. Okay, basi nataka kupata comment, kufahamu vitu vya mwisho. Okay. Kitaa kigodoro kina athari gani kwenye jamii zetu?
Athari kwa vigodoro labda asilimia kubwa vigodoro vingi vinaharibu watoto tu, kwa sababu unakuta ile michezo ambayo inachezwa na watu kwenye vigodoro wanaenda kuicheza mpaka mitaani. Sasa wanacheza ndani, wanacheza wapi? Kwa hiyo na watoto na wenyewe wanakopi, wanakuwa wanaathirika. Sasa hivi mpaka watoto, mtu ukimwekea nyimbo naye anabinuka, anaanza kutingisha matako. Sasa ile inakuwa sio picha nzuri.
Tunatumia njia gani kukinga vizazi vyetu vinavyochipukia kutokana na huu utandawazi ama teknolojia kukua kwa kasi kubwa sana? Tunatumia njia kama sisi wazazi tufanye njia gani kuwalinda watoto wetu ama vizazi vinavyochipukia?
Njia ya msingi tu ni kutoa elimu basi kwa wao wanafanya vigodoro, wazazi. Hiyo ndo njia kubwa. Kwa kusema kuleta njia nyingine tofauti na hiyo ni sawa na kujisumbua tu.
Komenti ya mwisho kwa wazazi wanaokuangalia hivi sasa kuhusiana na neno.
Wazazi bwana, cha msingi wawalee tu watoto wao katika maadili mema basi.
Mwanangu anaitwa Simon.
Ya, anaitwa Simon from Shy Town, ila kwa sasa nipo Dar Magomeni.
Okay, alikuwa anaitwa Simon Kitaa kwenye mwakilishi wa Kitaa, alafu katupa comment za nguvu kuhusiana na neno kigodoro, au sio? So I think utakuwa umepata kujifunza vitu vingi, lakini pia umepata comment kuhusiana na neno kigodoro, au sio? So unaweza pia kushusha comment yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo sana. Full Street Kitaa kimenituma niseme, nami nasema wacha tupige story mbili tatu na tuendelee kuchukua comment za wadau kuhusiana na neno kigodoro, au sio? Sign out. Ai.